Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, kama tulivyowaambia jana kwamba bwana IBRAH anarudi nyumbani.
Okay. Okay.
So IBRAH bwana akaweza kufika na Karima Story bwana kama shabiki wa Konde Gang.
Makonde Gang. Yep.
Naona bwana akaamua kuweka neno kwa Baba Levo.
Sawa sawa. Okay.
Na IBRAH naona amepokelewa bwana. Bodyguard kama wote, Jose Mipango kampokea, jamaa dogo asivyo na amani moyoni. Kwamba tafadhali nimefika nyumbani.
Yeah, kafika nyumbani. Unajua kwa ugenini kule mwana kule lazima usiwe na amani.
Unakuwa hauna amani.
Yaani unajua ukishafika kwamba hapa nimefika tu Tanzania, naweza kuongea chochote kwa mtu yeyote.
Sasa bwana, mimi nataka kuuliza, amerudi Harmonize vipi?
Harmonize anaendelea na shughuli kama kawaida. Harmonize yeye hadi nahisi hadi tour yake itakapoisha tarehe 30, kwa sababu ile tour kwanza ilikuwa ni Harmonize by the way, ni Harmonize tour in USA.
Mtu mmoja eti anasema eti IBRAH alikuwa anaumwa.
Huenda hali kwa sababu hata alikuwa haonekani kwenye shows, yani alionekana siku ya kwanza tu, zilizofuata ilikuwa simuoni kiukweli. Hata Harmonize kuonekana yuko anatembea yule Simon yule na producer, yeye nilikuwa simuoni. Tumeona ameenda pale kwenye ile nyumba, ilikuwa nyumba ile nyumba ya Jennifer Lopez, Harmonize yupo, what's happened?
Alionekana mara moja tu eti? Au alikuwa nyuma?
Alikuwa peke yake. Sasa msanii mkubwa tena anakaa nyuma ya kamera, inabidi ukae mbele mbele na wewe, kwa sababu Harmonize ameonekana sehemu tofauti tofauti akiwa
Ili dunia kujue. Lakini niliona aliweza kukutanishwa pia kwenye ile tamasha la One Africa Music.
yeah, Tiwa Savage.
Alikutanishwa na Tiwa Savage na nadhani na mastaa wengine pia, sema hatukuwaona.
Yeah. Yeah, alikuwa na ya lazima. Kwa hiyo dogo ameona kwamba yeye arudi. Baba Levo anakuambia kwamba hela guest imeisha, inabidi warudi nyumbani. Kwamba hawana pesa, hali imekuwa ngumu, ameanza kurudi moja moja kama mafungu ya dagaa. Kwa pesa hamna. Tarudi nyumbani.
Au watu wanasema Harmonize labda amemtuma IBRAH, mwanangu nenda ukafanye show hata unitumie hata hela.
Nikamwambia kwa sababu kashatangaza show na nini kule Mtwara huyu IBRAH.
Nani?
Kwa hiyo na Harmonize kasha post kwamba show itakuwa, ila hajaweka tarehe, akawa ameficha tarehe pale, ila Mtwara coming home, si IBRAH coming home.
Koko.
Mtwara anarudi kule. Huenda ndo za kama enda kule hali imekuwa ndogo, Mungu niko biba. Wewe kagonge show hapo nichekia hata 700,000 mwanangu, mimi nije nafanya nini?
Sasa kwamba Baba Levo, njoo sasa umuone IBRAH karudi nyumbani. Huyo ni Karima Story.
Okay.
Anasema njoo muone IBRAH karudi nyumbani na anaenda kupiga show kwao Mtwara. Anaenda kupiga show kwao Mtwara. Huyu hapa akaja akasema sema IBRAH ni muhandsome kuliko Vanny Boy. Kuna saa kwamba anajichekesha chekesha tu hovyo. Kwa saa kwamba kwa hiyo amempa meneja wake mpaka barakoa mbebe. Yani msanii unapokuwa hata jukwani unaona, unaweza kuona mameneja wako wanaletea hata maji.
Sasa barakoa ndugu yangu.
Mameneja unamletea hata na basi barakoa kwani ina
Sishatumika ile, kwa ni kubiusha kwenye dustbin pale airport afu napita hivi.
kwa kuna tatizo. Wanaenda kutunza hiyo. Si wataenda kutunza hata
Barakoa ni 4 hours ile matumizi hayafai tena. Au shida ya barakoa ndugu yangu hujui.
kuna zile za vitambaa sisi aga tunapiga siku nyingi.
Unafua.
Unafua, unapiga sanitizer ya kutosha, endelea kuvaa.
Lakini sasa ile ilikuwa sio, ilikuwa sio shikaji unakaa nayo tu. Sasa manager unampa shika na barakoa. Mimi hapo tunazinguana hapo hapo.
Huyu hapa akaja akasema kwamba sijaelewa kwa kweli, au barakoa ya Marekani? Kwa sababu kwamba anasema kikubwa imetoka Marekani, kwa hiyo inapaswa itunzwe. Huyu hapa anasema kwamba kwani jamani kubebeshwa barakoa ni uchafu? Huyu hapa mwingine anasema kwamba yani watu wazima kama hao wanakuja kukipokea kitoto ambacho hata form 6 hakijafika. Hii nchi ina wapumbavu wengi sana. Mpaka na mabangusa usikute wakirudi nyumbani kwao na wao wanaheshimika, wanapewa mpaka maji ya kuoga.
Sasa unaumia nini Tanzania hii? Mtu ana hasira tu yani from nowhere tu anaamua kukasirika. Kwa hiyo IBRAH yeye kupokelewa.
Kwa hiyo kuanzia manager ni akili ambaye jitambua kuja kupokea kitoto kidogo
Kwa maana sasa hiyo ni hela. Unajua hiyo ni pesa. Unampokea mtu ambaye anakuweka mjini.
eti mabangusa na yeye akifika nyumbani wanasema tangu niweke maji ya kuoga niambia mtoto.
Wanapigiwa na maji. Hapo kama ulikuwa umekufuata IBRAH miaka 6 na miaka 20 na ngapi, 21, 22. Bado kadogo sana kwa kijana, bado kadogo sana by the way.
Pesa inaongea.
Lakini ndio hivyo. Sasa kwa sababu ndo hiyo ni order kutoka kwa kwenye uongozi kwamba leo msanii anakuja.
Yani amna, ile ndo kazi ya mabodyguard. Sasa kama bodyguard analipwa ili afanyeje sasa?
Kwani ana bodyguard wake IBRAH?
Si ndio hao wamekuja kumpokea ndugu yangu.
Au sio? Au nikajua hata wajeshi au labda amewaagiza nende mkamchukue mdogo wangu anakuja pale airport.
Kwa sababu kule jeshi nadhani ameenda na bodyguard hata mmoja tu eti.
Sasa ameenda kwa na bodyguard kule. Watu ni yeye mwenyewe tu.
Au ameenda peke yake eti.
Mondi kwanza na yeye sidhani kama anaenda na bodyguard kule. Au anaweza kawa naye.
Labda yani Mondi anaye, ila wa Harmonize sikuona. Hata Mondi pia sijaona.
Hata Mondi si.
Sema lazima kwenda nao hata mmoja mmoja.
Okay. Kulinda linda.
Kwa sababu si unajua ndo
Sio kama utapata kule kule, yani wale wa kule kule kwamba kama ni kwenye show unakuta kuna mmoja pale.
wapo hao wapo. Lakini mimi naongelea kwamba bwana, mimi na bodyguard wangu official ambaye sio unaonaga ako anatembea nao sana.
Okay. Yeah.
Wanatembea nao sana, akienda wapi unakuta yuko naye, akienda wapi unakuta yuko naye, lakini sasa hivi kamera kidogo hazijawanasa, lakini nadhani wako pamoja.
Hazijaona mabodyguard. Yeah, itakuwa. Okay?
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasemaje, ndo kazi yao, maana kwamba ndo kazi yao mama, na ni kanuni hiyo kwamba ndo kazi yao.
Ndio kazi yao mama.
Alikuwa anasema kwamba ndo kazi yao mama, na ni kanuni hiyo, lazima alindwe na si nchi yetu hadi mbele. Wapo mabaksa wanatembea na wanawalinda watu wadogo kuliko wao.
Kwa hiyo usijisikie vibaya, usiumie.
Kuna jamaa mimi alikuwa ananisimulia kwamba kuna waliuza eneo lao walipokuwa wanaishi pale nani, kuna doni mmoja alikuja kuwahamisha, wakatoa kama milioni 100.
Okay? Sawa sawa.
Kulikuwepo na watoto kama 10. Yani watoto 8 alafu na wazazi na nini, kwa kila mtoto akapewa milioni 10 10.
Sawa sawa.
Madogo wengine bwana wakasema tunataka hela zetu mkononi. Unaona bwana. Madha akajaribu kuwashauri pale, lakini wale madogo wakakataa, tunataka hela zetu mkononi. Madogo ni wadogo sana. Mdogo mmoja alikuwa na miaka 18, mwingine 17.
Okay.
Wakapewa zile pesa. Madogo wakapiga shule, wakapiga chini shule, wakajikubali kuelekea Mwanza.
Okay.
Walipofika Mwanza kule wakakodi mabodyguard wakuwa na walinda.
Ulikuwa unawalinda.
Wanasema milioni 10 walikaa pale wiki mbili, walirudi na milioni mbili mbili.
Tutakulipa pesa. Pesa zimeshaisha. Vijana wadogo akili za kipuzi.
Kwa maana yake sasa kulindwa ni kitu cha kawaida. Katoto kadogo lakini unakuta kalikuwa kanawapelekesha.
Ukiwa na pesa hapo. Fanya hiki. Nitoe mtu fulani. Niite madada wa kutosha nini. Wanahisi labda ana hela ambazo ziishi. Unajua akiona akili za kitoto, hapo mwisho wa siku unaweza kujuta, si ningejuaga isee kipindi chetu muuza ile eneo pale nyumbani ningefanya hiki. Akili za kipuzi sana. Ndio hivyo maisha.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba we mwenyewe hata form 6 unapaelewa kweli? Na vumbi kwamba we mwenyewe form 6 unapokelewa na vumbi pamoja na panya wa kwenu kwenda huko.
Na form 6 yako. Lakini
Kwamba sio mpaka form 6 ndio upokelewe, kuna wengine unaweza
kina Mondi anapokelewa ni kama rais, lakini ana elimu ya form 4 tu. Ana elimu ya form 4 tu na ujuaji mwingi mwingi ni yeah.
Kwa form 6 sio lazima, sio eti ndio kwamba unakuwa na vigezo vya kupewa heshima.
Utapewa heshima. Kabisa.
Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.